Shetani, unajua kwamba wewe ni wa kuzimuni na sisi ni wa mbinguni, unatuzuia, unatupa kuchoka. Haya, uchovu ondoka, toka upesi, achia watu. Ndio tunajua wamefanya kazi anzia asubuhi, lakini saa hii kwa Bwana wanauhishwa, kwa Bwana wanapata nguvu mpya. Waachie sasa, ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka, waachie. Achilia na ufahamu wao tupate kuelewa maandiko katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, tumia kinywa changu sasa, tumia ufahamu wangu sasa, tumia akili yangu sasa kuwafundisha watoto wako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, jina lipitalo majina yote. Baba, tumeomba na kukushukuru. Amen. Amen. Ongeza makofi tena. Amen. Karibuni sana, tukae. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutajifunza somo lenye kichwa, kwa wale wanaoandika, somo lenye kichwa kinachosema waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Tunaweza kurudia kusema kwa pamoja kwa nguvu? Hiyo sauti mbona ni ya kwangu mimi mwenyewe? Nikaenda kuangalia. Ile nimepita tu, narudi nakuta umati wa watu wengi hapo. Nasema kulikoni? Gari lilikuwa linapita hivi, lile semetrela likaangusha viroba vya mchele. We achana na bodaboda, watu wameacha kazi zao huko. Hata sasa hivi bado upo. Wakawa magari ikabidi wasimame, maana watagonga watu. Hakuna mtu alifanyaje? Ni mtu mmoja aliwaita akasema kuna viroba vya mchele vimeanguka, bodaboda wametimka, jamani sijui wametoka. Sasa mimi nikashangaa, nikawa nimesimama tu pale nikasema hawa watu wanasafiri, wamepakia mali labda ni ya mfanyabiashara, halafu nyie mnabeba, yamkini kuna na Wakristo, badala ya kuwapelekea ambie tumekusanya kusanya hapa, na ule uliomwagika wakiwa na nani wale wengine na wao wakaenda wakaleta ufagio, lakini ni mtu mmoja tu ameita taarifa, si ndio? Amesema kuna mchele. Kwa hiyo kuna wakati ambapo tunasikia wito, kuna darasa la utumishi, kuna darasa la wakina mama, kuna fellowship, kuna maombi na maombezi. Watu tunakusanyika wengi, lakini wateule ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jumapili si tunakusanyika wengi, si wanasikia matangazo, lakini walioko hapa ni wale wachache walioteuliwa na Bwana. Lakini na sisi wachache tunajifunza, tusije tukawa tena ndani ya wale wateule wachache watakaoachwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma neno la Mungu kutoka Luka 14 mstari wa 16 mpaka wa 24. Luka mlango wa 14 mstari wa 16 mpaka ule wa 24. Na watangulia kusoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Akawaambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Akatuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa, njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Wakaanza wote kutoa udhuru. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5 na kwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akawaambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete. Mtumwa akasema, Bwana, hayo uliagiza yamekwisha kutendeka, na hata sasa ingaliko nafasi.
Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. Maana nawaambia ya kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja atakayeonja karamu yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza hapa habari za huyu mtu aliyealika watu kwenye karamu yake. Anasema katika ule mstari wa 16, akawaambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Hiyo karamu ilikuwa, anasema Biblia inasema ni karamu kubwa. Alafu akafanyaje? Akaalika watu wengi. Lakini unaona katika wale wengi kuna watu watatu. Kwa jinsi mimi nilivyosoma na nikatafakari, kuna watu watatu walikuwa ni special. Angalia, baada ya kuambia nenda kawaambie karamu iko tayari, anasema alienda. Nafikiri alipowaambia nenda, hakwenda kwa wale wote walioalikwa. Alienda kwa wale watu maalum kwamba sasa labda nyie ndio mnatakiwa mkae high table, si ndio jamani? Akaambia sasa njoni. Angalia, watatu walitoa udhuru. Hatukuambia mkutano wote walitoa udhuru. Anasema wa kwanza alisema nimenunua shamba, nenda kamwambie bwana wako aliyokutuma nije kwenye harusi, nije kwenye karamu, nije kwenye hii sherehe. Mimi nimenunua nini? Shamba. Sharti niende nikafanyaje? Nikalitazame. Akaenda kwa wa pili. Yule wa pili akamwambia nimenunua ng'ombe jozi 5, ni lazima nikazijaribu, tafadhali nisamehe. Akaenda kwa yule watatu akamwambia nenda akamwambia bwana wako mimi nimeoa mke, hivyo siwezi kuja. Kikweli kibibilia yule watatu alikuwa sahihi kabisa. Wasomaji wa Biblia mnajua kabisa kwamba katika Biblia, hasa katika Agano la Kale, mtu akioa alikuwa anakaa nyumbani, hafanyi kitu chochote, haendi vitani, haendi kulima, haendi kutafuta chakula, analetewa hapo mwaka mzima. Kwa hiyo yule watatu alikuwa ni sahihi kabisa kibibilia. Akasema nimeoa mke, siwezi kuja, si ndio? Lakini harusi za sasa hivi honeymoon siku mbili, siku moja wanaondoka, sawa. Lakini ukiangalia anachotaka kuonyesha kwenye somo hili ni nini? Yesu Kristo anawaalika watu wengi katika karamu yake. Anawaalika watu wengi kwa namna tofauti tofauti. Anawaalika watu wa vyeo, wasio na vyeo. Anaalika maskini na tajiri. Anaalika weusi na weupe. Wote anataka waje, wale, wanywe, wafurahi, wacheze kwenye karamu yake. Hakuna hata siku moja mtumishi yote amewahi kusema kwamba sisi leo tunaingia Walutherani tu, au sisi leo tunaingia Wakatoliki tu. Mahali popote penye kanisa ukiingia unakaa, hakuna mtu anaye kufukuza, si ndio? Kwa hiyo Mungu anatualika sisi watu wote aliowaumba kwa mfano wake na kwa sura yake, njooni, harusi iko tayari. Njooni, makao ya milele yako tayari. Njooni, uzima wa milele uko tayari. Lakini watu wanaanza kutoa udhuru. Sema mimi bwana, lakini jana si nilikuwa kwenye kipindi cha kina mama, naenda tena leo cha utumishi kufanya nini? Naenda tena Bible study kufanya nini? Lakini kuna mtu hapa anaingia kipindi cha Jumatatu, anaingia cha Jumanne, anaingia cha Jumatano, anaingia cha Alhamisi, anaingia mpaka cha Ijumaa, mpaka Jumuiya, mpaka Jumamosi. Yaani masaa yake yote yuko na Bwana. Mtu kama huyu hastawi jamani. Mtu kama huyu hatakuwa kiroho. Mtu kama huyu kijaribu kikija anakipuliza tu. Lakini wewe utakutana na hilo jaribu, utaomba na kufunga wapi? Mwenzako wala haombi, anasema tu, yani anzia Jumatatu mpaka Jumapili nilikuwa kwenye vipindi. Shetani unaniletea eti kukosa amani. Nasema kinapita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu ametualika wengi, Lakini kila mtu ana sababu. Watu wana udhuru mbalimbali katika kumfuata Yesu. Ukitaka kujua watu wako kwenye hali hiyo, ita watu kwenye kitchen party. Ni uongo wetu akina mama mlioko hapa wa dada. Kuna jaa hakujai. Tena sasa hivi tuna neno ambalo tunalitumia. Unasemaje sisi ndo tuna nchi sasa hivi? Sisi tunaongoza nchi, kitchen party tushinde. Tunacheza, tunaimba, tunafurahi. Watu walioitwa kwenye kitchen party. Mwite katika kumtumikia Mungu kwa njia ya kuimba. Tutaimba labda amejaa neema Yesu. Dada zangu hao ambao wamepewa nafasi ya kuimba, mimi sio mwimbaji jamani, mimi ni mhubiri. Wataimba, sisi tunapokea amejaa neema Yesu, amejaa neema. Mkute kwenye kitchen party wewe, walioitwa sasa huko. Lakini katika eneo la kumtumikia Mungu tunamwonea nani aibu? Eti tunaimba kistaarabu. Ni watu walioitwa. Biblia inasema waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Njoo angalia mtu mwenye kitu cha Mungu ndani. Mtu aliyeitwa anayejua anamtumikia nani. Huwaga na mimi nakaa hapa kwenye madhabahu, nakaa na wapi naangalia. Subiri mtu akiguswa huko, haoni haya kusimama na kupigia makofi hapa. Si mmewahi kuwaona? Lakini kuna mwingine hata tukiambiwa na mchungaji, simama, tumeitwa, tumekuja kanisani kuabudu ili tuendelee, hata ajigusi. Mimi nakwambia kwenye ibada, njoo kakaeni muangalie. Kuna watu wanakaa hivi wanaangalia tunavyoimba. Lakini Yesu anasema wote nawataka kwenye nini? Karamu yangu. Na tunaambia moja wapo ya sifa ya mbinguni kwenye hiyo karamu ambayo tumeitwa ni kuimba na kusifu na kuinama, mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa majeshi. Hawafanyi zoezi kule mbinguni, watafika watasema hiki kiuno kinauma, sisi tunaendelea. Waitwao ni wengi, wateule. Mgeukie mwenzako mwambie uko katika walioitwa au uko katika mteule. Hebu rudia tena. Amesemaje? Wangapi wako wanaamini sisi tuko katika wateule? Tumeitwa. Amen. Ndio maana mko hapa jioni hii ya leo. Jipigieni makofi wenyewe basi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya yule aliyefanya karamu kuona kwamba hawa watu nimewaalika, tena inawezekana walichukuliwa na, alafu unajua kwenye harusi kuna wanaoalikwa kwa mara hizi mbili au tatu, Kuna wanaopelekewa kadi, wale wanaitwa ni watu maalum. Kuna wanaoambiwa kwa mdomo, au hamjawahi kuambiwa kwa mdomo nyie? Naambia kesho jamani, nina kasherehe upite hapo uangalie angalie. Lakini wakati huo unajua kabisa huyu dada amepewa kadi, wewe umeambiwa upite tena sio karibu, uangalie angalie. Unaona? Alafu kuna wale ambao wanatumiwa mtu, nenda kwa fulani mtoto, mwambie leo nina nini? Sherehe. Hivi kati ya hao watatu mwenye cheo ni yupi? Aliyepewa? Si muongee basi jamani, mbona mnyie ni wahubiri? Si tunawanoa ili mkahubiri, si ndio? Ni wale waliopewa. Muulize mwenzako, unaalikwa kwa mdomo au unaalikwa kwa kadi? Amesemaje? Hivi ukiambiwa na mdomo na unajua mimi ninatembea na dada pale, au nitoe tu mfano, mimi niko na Stella, niko na Parshweka, niko na wachungaji, tuko ofisi moja. Parshweka kapelekewa kadi, mimi nikaambiwa kwa mdomo, unajisikiaje? Mfano, unajisikiaje? Sasa sisi tumepewa kadi, tusiichezee hiyo nafasi. Kwa sisi ambao tunakuja darasa la utumishi, ni Mungu ametupendelea, ametualika kwa kadi kuwa wateule watakaotumika na yeye katika shamba lake. Kama sijakosea, kusudi maalum aliloniambia mchungaji nikipata nafasi ya kufundisha ndio hilo, si ndio hivyo? Si ndio hivyo kiongozi? Kwa hiyo sasa tunapoitwa, maaskari wanapoitwa hawaendi kinyonge nyonge nyie. Wanajifunga mkanda, wanasema ni kupambana, nikutane na dhoruba, nikutane na foleni. Unakwambia kama una nia, hata kama uko pale posta ukajua kwamba leo ni darasa la utumishi. Kuna wengine wanapanda pikipiki. Uongo kweli? Uongo kweli? Nini kilichoko ndani yake? Kwa sababu yeye ana kadi maalum. Ile kadi huwezi, yani umealikwa na rais alafu uichezee kadi, yani ni rais amekualika leo. Hata nakwambia hata kama ni kwa ungo tunapaa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya yule aliyewaalika hakuja, wale waliokuwa special wakatoa uzuru.
Biblia inasema akakasirika. Akakasirika, akasema toka upesi. Sasa anamkasirikia yule aliyepeleka nini? Habari. Toka sasa. Yaani unajua pale ni, kama nilivyokuwa nasoma mlisikia, niliweka mkazo. Toka upesi, nenda huko kwenye njia. Haya, nenda na vichochoroni. Wale ambao hawakualikwa kwa mdomo wala kwa mtu wanaletewa habari. Eti nani maskini nyie, viwete nyie, vipofu nyie, wale watu maarufu walioalikwa kwenye harusi ya mwana kondoo wamekataa, twendeni, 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 twendeni. Unajua wale ambao hawana mtu wa kualika na hawana chakula wakakimbia kwenye harusi. Akasema, baba, nimefanya kama ulivyoagiza, lakini bado kungaliko nafasi. Akasema, nenda tena ukawaite na wengine, nataka nyumba yangu ijae. Na Yesu ndio hivyo, ametupelekea kadi. Wachache wamekubali, wengine wametoa uzuru. Anahimiza malaika, nenda na huko vichochoroni, nenda kalete na wengine. Anaenda naleta na wengine. Wangapi walikuwa Waislamu hapo wamebadilika? Nikifika hapo sinaongea polepole. Anawaita kwa sababu walioalikwa hawahitaji kula na karamu iko tayari. Anasema kaniitie na wale wazinzi na wao wanakuja, makahaba na wao wanakuja, harusi ya Mungu inajaa. Sasa unashangaa sisi ambao tunamtumikia Mungu, Morning Glory upo, Jumatatu mpaka Jumapili upo, alafu kwenye karamu ya mwana kondoo hutakuwepo. Utajisikia vibaya. Na wakati ule walipokuwa wanagonga mlango wanasema, Bwana, Bwana, tulifanya unabii kwa jina lako, tulihubiri kwa jina lako, tulitoa pepo kwa jina lako. Akaambia, sikuwajua, yani sijawahi kuwajua nyie. Hayo mlikuwa mnafanya kwa mapenzi yenu. Naomba Mungu asije akawepo mtu katika hapa atakayekosa katika ile karamu ya mwana kondoo wa Mungu. Tusome katika kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa 21 mstari wa 26 mpaka ule mstari wa 28 mpaka 32. Mathayo mlango ule wa 21 mstari wa 28 mpaka 32. Nasoma. Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda bwana, asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele. Watoza ushuru na makahaba wanatutangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu unaona, anasema kwamba anatoa mfano pia wa watu ambao wanaitwa kumtumikia Mungu. Baba huyu mtoto, hawa watoto wawili wanaoitwa tunawafananisha na sisi pia ambao tunaendelea kuitwa katika kumtumikia Mungu. Mungu anakuita, alafu anakutuma, unakataa. Unasema labda anakuambia nenda kamshuhudie yule mama yule, yule mama yule, ni msharika, au ni mama yako, au ni baba yako mkubwa, au ni mtu yoyote pale ofisini, kamwambie matendo yake sivyo, vitendo anavyovifanya sivyo. Unasema siwezi kwenda. Wakati tumesha kunoa, una nguvu za Mungu, umesikia neno la Mungu, umeiva, unatakiwa sasa kwenda kutumika pamoja na Bwana, unaanza kutoa uzuru. Mimi siwezi, siwezi kabisa kwenda, siwezi kwenda. Sasa au mwingine anatumwa anasema naenda, alafu aendi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wao watoto walipoitwa na baba yao, ule mmoja akaambiwa nenda kafanya kazi katika shamba langu. Akawa mwepesi kuitika, akasema baba ninakwenda, alafu asiende. Lakini yule mwingine akaambiwa nenda, akasema siendi. Baba yake akaondoka. Yule aliyesema siendi akaguswa, akasema unajua, lakini yule ni baba, Yule ni baba yangu, acha niende. Yaani moyoni mwake, pamoja na kwamba alimwambia siendi, lakini akaenda. Na yule aliyemwambia naenda hakwenda. Sasa kama wewe baba ukija, utampenda yupi? Si yule aliyesema haendi na akaenda, yule anayekufurahisha. Ndivyo ilivyo katika kumtumikia Bwana.
Kuna watu wanaosema naenda, nitafanya hivi, nitamtumikia Mungu maisha yangu yote, nitampenda Mungu, nitafanya hiki, lakini anaachia hapo. Alafu Mungu anamwangalia anasema hata huyu aliyekuwa anajua kwamba huyu ndiye atanisaidia katika ile eneo, Mungu anakuacha. Alafu anasema, huyu ameweza kusema na mtu, huyu aliyeniambia hataki, huyu ambaye tena anakuja kanisani anakaa kule nje, yeye ndiye amefanya mapenzi yangu. Unajua kuna mahali pengine katika kumtumikia Mungu kuna mahali tunajihesabia haki sana. Ndio maana akasema makahaba na watoza ushuru wameshafanyaje? Wameshatutangulia kwenda wapi? Mbinguni. Mimi nakwambia kuna mahali tunafika tunasema mimi nimeokoka, siwezi kuomba na huyu. Mimi nimeokoka mwaka 2000 eti. Huyu ameokoka jana ataniambia nini? Kumbe hicho ni kiburi cha nini? Cha uzima. Na ukishaona mtu unajihesabia haki kwamba mimi ninajua, mimi ndio nimesoma Biblia, nimesoma masomo ya Biblia mwika miaka 4, lakini simdharau mtu. Akija mtoto akiniambia mwinjilisti, namsikiliza, nalipima lile jambo, namsaidia. Anasema siwezi kumsaidia, si akasome Biblia huko, eti ananiuliza uliza hiki kifanyeje? Yaani unajua, si unaona hata hapa kuna saa tunafundisha, afu mtu anakuja anauliza swali, tuna tofauti wa kufanyaje? Wa kupokea. Lazima hata kama umelisema lile jambo, usikasirike, ulirudie mpaka yule mtu afanyeje? Haelewe. Na akasema makahaba na watoza ushuru wametutangulia kwenda wapi? Mbinguni. Walioitwa ni wengi, wateule ni wachache. Utakuja kushangaa siku ukifika mbinguni unakuta watu ambao ulikuwa huwategemei kabisa. Wako watu ambao hawajaji hapa, lakini wanaomba kuliko sisi, na hakuna mtu anayewajua. Wanaombea ibada, hawajulikani. Wanaombea watumishi, wanamlilia Mungu. Utakuja kushangaa, wewe unaweza ukamuona, mbona haji kanisani? Mbona sio muombaji? Sisi tunaenda sala. Unajua ninasema hivyo kwa sababu gani? Tunataka sisi sote tukale hiyo karamu tuliyoandaliwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alisema kwamba makahaba na watoza ushuru wametutangulia kwenda katika uzima wa milele? Tutaangalia hapo vitu vichache. Mungu ameita watu wengi katika utumishi, lakini watakao kuwa tayari ni wachache. Na nielewa? Mungu ameita watu wengi katika nini? Utumishi. Ukiangalia hata wakati ambapo Yesu alikuwa na wafuasi, Yesu alianza na wanafunzi 12, si ndio? Lakini alikuwa na wanafunzi watatu alikuwa anatembea nao faragani, si ndio? Lakini alikuwa na wale 70. Akaanza kuhubiri, wakaanza kupungua, wakaanza kupungua, wakaanza kupungua. Alipoanza kuambia mimi ndio mkate, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu nitamfufua siku ya mwisho. Wakaanza kusemezana, wale walioitwa ambao ni wengi, wakaanza kusemezana, huyu anawezaje kutupa mwili wake na kuinywa damu yake? Sasa walipokuwa wanatembea, mwingine wakaanza kurudi nyuma. Akiendelea kuongea wanarudi nyuma. Akiendelea akaja kujikuta yuko na wale thenashara tu. Akamgeukia Petro akamwambia, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Si mnakumbuka? Petro akapata neno la maarifa akasema, Bwana, tuende kwa nani wakati una maneno ya uzima? Tuende kwa nani? Yesu akamwambia, hili mlishike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kwamba ni kweli tumeitwa kumtumikia Mungu, lakini mara nyingi tunatoa uzuru. Mimi leo sitaweza, kazini nina jambo fulani, kumbe wala hapana. Mwingine anasema mimi leo nina uzuru, nitakuwa na jambo fulani, kumbe hapana. Mungu alishaona hivyo akatuacha. Mungu akishaona hivyo anatuacha, anaenda kutafuta kondoo wengine. Ndio maana unashangaa ulianza huduma na mtu fulani, unamkuta yuko wapi? Kule, si ndio? Na wewe unachechemea tu hapo, unasema aliwezaje? Amekubali kuitwa, amekubali kukaa miguuni mwa mwalimu mkuu Yesu. Yesu anatufinyanga, Yesu anatufundisha, alafu akimaliza anatufungua, anasema sasa nendeni mkatumike. Kwa hiyo katika haya mambo niliyosoma hapa katika Mathayo 21:28 mpaka 30, hapa nataka tujifunze hapo vitu vichache kwamba kwa nini Biblia inasema Makahaba, wenye dhambi na watoza ushuru wametutangulia mbinguni. Jambo la kwanza, ni rahisi kumsaidia mwenye dhambi mmoja anayejijua kwamba ni mkosaji kuliko kumsaidia mtu anayejua kwamba, kuliko kumsaidia mtu anayejiita Mkristo na anayesema ninaijua Biblia. Kweli uongo? Naomba tukubaliane, baba tu ndiye anaitika pale. Kweli uongo? Ninakuambia sisi tulioitwa kumtumikia Mungu, sisi ambao tumeokoka na mimi nikiwepo, hakuna watu ambao tunafika mahali tuna roho ya kujiona na kuona kwamba sisi ni wa thamani kuliko watu wote kama sisi. Hatutaki hata tukikosa kuambiwa hapa wewe umeenenda hivi basi nitaacha. Kwani hilo darasa la utumishi lazima niende? Ah, hawanijui mimi mtoto wa mjini bwana. Tunasema mimi nakaa na watu wengi nawajua, sawa? Wala sio hapa tu, na huko nilikotoka na huko nilikotoka. Huu mwaka wangu ni wa 22 kazini. Ninajua nakwambia, kuliko mbadilishe mtu mmoja ambaye anaitwa ni mteule, bora ukutane na wenye dhambi 10, utawabadilisha wote na wataenda njia pamoja na wewe kuliko sisi. Tuna kiburi saa nyingine, hatutaki kuambiwa, hatutaki kurekebishwa. Ukikutana na kahaba, ukimhubiria siku mbili tatu, anakuambia basi nifanye nini? Kama wale Mafarisayo walimwambia Yohana, tumesikia mahubiri yako, tufanye nini? Anaambia tubuni na kuiamini Injili. Lakini sisi tukishasema tunaijua Biblia, sisi tulioitwa, oh yeah, inakuwa kazi. Mungu atusaidie watumishi wa Mungu tuweze kusimama katika nafasi zetu. Jambo la pili, mtoza ushuru, kahaba na mwenye dhambi, ambao hata wanadamu tunawaona kwamba wana dhambi, hawapaswi hata kuingia kanisani kwetu. Hao ni rahisi kuingia mbinguni kwa kuwa hawajihesabii haki. Ni rahisi sana wao kuingia mbinguni. Ni rahisi sana kwa sababu wako tayari kupondeka. Haujawahi kukutana na mtu anayetenda dhambi, unamuuliza kwa nini umefanya hicho kitu, anakuambia mwinjilisti, unafikiri hata ni mimi napenda, si ndio? Yaani mpaka machozi yanamtoka. Lakini kutana na mtu ambaye ameitwa, anaitwa mteule, anahitaji kufanya kazi pamoja na Mungu, anahitaji kwenda kuwatafuta kondoo wengine, umuulize hilo swali ulilomwambia ile kahaba, usikie kitu atakachokuambia. Utaenda kulala tumbo linakuuma. Lakini sisi tulioitwa na Bwana tuko hapa, sisi tutaendelea kumtii Yesu na kuwa chini ya mwalimu mkuu, atufundishe, atufinyange, atuinue. Siku ya mwisho twende tukale karamu mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo anasema sisi tulioitwa tukubali kushuka. Hakuna kitu kizuri kwa wateule wa Mungu, kwa walioitwa kwenda kwenye karamu ya mbinguni, kama kujishusha na kujiona wewe si wa thamani. Yaani watu wanaweza wakakuona wewe si wa thamani kwa sababu ya kile ulichoitiwa. Lakini Mungu akikuthamini, kikubwa ni Mungu akuthamini au ni wanadamu? Na anasema mimi najua wewe ni wa thamani, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Hata jinsi ulivyo na uchanga wako, hata jinsi unavyokuja na kukulia wokovu, hata jinsi ambavyo hujui maandiko mengi, hivyo hivyo kidogo kidogo, hata mtoto anapozaliwa hazaliwi na kutembea, si ndio? Hata hapa kuna watu ambao wanahitaji maziwa, tumejichanganya, lakini tunaenda polepole ili sote tufike kwenye ule uzima wa nini? Wa milele na kwenye ile kusudi. Kuna mtu mwingine hapa naweza nikamwambia kwamba mfano Harmagedonia ni nini? Atakwambia sijui, lakini wewe si unajua. Wangapi wanajua hilo neno nililolitaja? Harmagedonia ni nini? Hata mjui. Kwa hiyo si unaona? Kwa hiyo watu tunaenda pole pole. Nitawafundisha siku nyingine, nikisema sasa hivi nitaanza kuwachanganya, si ndio? Hamlikuwa nataka mjue tu, msianze kusema sasa ile neno Harmagedonia ni pale ambapo vita ya milele itapigwa, pale ambapo shetani na Mungu watapambana kunyang'anyana watu baada ya shetani kufungwa ile miaka 1000. Lakini kuna mtu hapa ni mchanga, lazima tuende naye pole pole. Ukimfundisha hiyo ndio umemchanganya kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tulioitwa tusaidiane kufanya kazi katika shamba la nani? La Bwana.
Mimi nampenda sana dada yangu hapa pamoja na mwenyekiti wa fellowship na watu wengine. Unakuta wanawafundisha watu, wanawaelekeza. Anamwambia ni hivi na hivi. Hata mimi sasa hivi nimechelewa, kuna mtu alikuja kuniuliza swali ofisini na unaambiwa kama hujui jibu, usimwambie uongo. Mnasikia wateule wa Bwana? Mnasikia wateule wa Bwana? Unafundishwa hapa, mtu akija umsaidie, hujui mwambie a, naomba uende kwa mtu anayejua, usimdanganye uongo. Usiwe kama siku moja mwalimu wa Sunday school mahali fulani alikuwa anafundisha watoto, akawa anafundisha habari za mamajusi wa mashariki waliomletea Yesu tunu baada ya kuona nyota. Sasa mtoto mmoja akamuuliza yule mwalimu, mwalimu, hao mamajusi ni ile mijusi? Sawa sawa kabisa, ni ile mijusi tunayoondoka. Watoto wakaondoka. Lakini wale walikuwa ni wataalamu wa nyota wanaosoma, wanajua leo kumetokea nini. Tunasikia wateule wa Bwana? Tunasikia wateule wa Bwana? Tumesema waitwa wengi, wateule ni wachache. Kwa hiyo sasa mimi nawaita ni wateule wa Bwana, ndio maana mko hapa. Sasa mnaitika kwa mashaka. Mmesikia wateule wa Bwana? Kama mtu amekuomba msaidie hujui, mwambie hapana ndugu yangu, nisije nikakudanganya. Lakini unaona kwa sababu naenda fellowship, atanionaje? Unaanza kumdanganya. Kweli wale mamajusi walikuwa mijusi. Watoto wa Sunday walitoka na ile mijusi. Lakini siku nyingine pia mtoto wa Sunday akaenda Sunday school. Ndio maana tunasema wazazi tufundishe watoto na sisi tuende makanisani tujifunze neno la Mungu. Najua kuna kitu cha zaidi tunapata hapo, si ndio? Siku moja mtoto mmoja naye akaenda nyumbani akamuuliza babake, baba, leo tumefundishwa habari za shetani. Shetani ni nani? Babake akamwambia tu shetani ni mtu aliyevaa nguo chafu chafu, mtu ambaye amevaa nguo zilizoraruka. Mtoto wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, na wa mtoto ni kama karatasi nyeupe, kitu kikidondoka tu hapo, si unaiona, unauona ule uchafu. Sasa siku hiyo akatoka rafiki wa baba yake shamba, amevaa nguo chafu, ametoka kupiga dawa. Si unajua kule kwetu Moshi kuna kupiga dawa kwenye kahawa. Yule baba tunavaga na magunia saa nyingine yale ili ile dawa isi. Hasa mtoto alivyomwona, baba shetani kaja. Kasema baba shetani kaja. Baba akamwambia yupi? Wewe shetani kaja. Yule baba akasimama na bomba lake, alikuwa anapita tu kwenda sijui kuomba nini pale kwa yule baba. Yule baba akashangaa. Yule mtoto akamwambia mbona unatisha? Akasema baba amesema shetani ni mtu aliye mchafu, aliyevaa nguo zilizo. Baba shetani amekuja, funga milango. Baba shetani funga. Sasa unajua kwamba utakapomdanganya mtu ndivyo hivyo atakavyokuwa na kile kitu. Yule baba akasema hapana. Yule baba akaenda nyumbani akaoga akarudi akamwambia mwanangu mimi sio shetani. Akasema ngoja nikamsaidie yule mtoto. Akamwambia nimetoka kufanya kazi. Akamwambia baba yangu ameniambia shetani ni mtu mchafu aliyevaa nguo hivi. Akamwambia hapana. Yule baba sasa akamfundisha yule mtoto habari za nani? Za shetani. Kwa hiyo tusiongee vitu ambavyo hatuvijui, kwa sababu hujaja kujifunza, utatoa majibu ambayo sivyo, utawapoteza watoto wa Mungu na utaenda kudaiwa damu yao. Hujui kitu, acha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema, kwa hiyo ni rahisi sana mtu aliyoko kwenye dhambi kukubali kosa lake na kulikiri na kulitubia. Wako rahisi sana. Kwa hiyo tuangalie sana watumishi wa Mungu, sisi ambao Mungu ametuita jioni ya leo, sisi ambao tunakaa hapa kila Jumanne, tusije tukaachwa. Yesu akasema sikuwajua ni nini. Biblia inasema kutakuwa ni kilio na kusaga meno. Kwa hiyo hii ya kutubu na kunyenyekea ni kitu ambacho watu wengi wanaomjua Mungu hawawezi kukifanya. Lakini la tatu, nilikuwa naeleza sababu za nini kwa nini makahaba, watoza ushuru na wenye dhambi, wale tunaowaona hawafai mbele za Mungu watatutangulia kwenda mbinguni. Anasema jambo la tatu, unaweza usiwe kahaba, unaweza usiwe mtoza ushuru, usiwe na dhambi kubwa, lakini kile kidhambi kidogo cha kudharau na kubeza watu wengine kikakuingiza jehanamu moja kwa moja. Ukasema mimi hapa nimesimama ni mtakatifu, sio kahaba mimi, sio mwizi mimi, sio mlezi mimi, sio sijui nini mimi, sio mroshaji mimi. Lakini kumbe una kiburi, una kile kadogo. Jioni ya leo kama unacho, muombe Mungu akiondoe, maana ana uwezo na nguvu, ili usije ukakosa ile karamu ya milele. Wangapi walishalala wakaota mbinguni? Jamani, hamjawahi? Kuzuri eh? Mimi niliwahi kuota jamani. Lakini nilipoamka nikasema kweli kama mbinguni ni kuzuri hivyo hivyo, kumepambwa. Lakini nasema tunalia tu kwa sababu tuko katika mwili, lakini mbinguni ni kuzuri. Na sisi sote tumeitwa ili baada ya maisha haya tukafanyeje? Tunafanya kazi, tunamtumikia Mungu, tunahubiri, tunawaombea wengine, ili siku ya mwisho na sisi tuwepo kwenye ile karamu ya mwana kondoo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimesema ni rahisi wale tunaowaona hawafai machoni pa watu wengine, rahisi wao kutubu, rahisi wao kupokea wokovu, rahisi wao kwenda mbinguni, alafu sisi tukafungiwa nje. Yesu tunaomba utusaidie tusije tukafungiwa nje. Ukisoma Luka, hiyo sitasoma, utaenda kusoma mwenyewe nyumbani. Ukisoma Luka 18 mstari wa 9 mpaka 17, utaona kuna waliokuwa marafiki kama sisi tulivyo hapa, ni wateule, si ndio? Sinazungumzia watu walioitwa ambao ni wateule. Wakapatana kwenda kanisani kuomba, mtoza ushuru na mfarisayo. Tena inawezekana kabisa mfarisayo ndiye alimshauri mtoza ushuru aende kuomba. Anasema watu wawili waliojikinai wakasema twende tukaombe, si ndio? Walipofika pale kanisani sasa unajua mafarisayo siku zote hata wakati wa Yesu wao walikuwa wanajihesabia haki. Hawakukubali kwamba wao ni wakosaji. Ndio maana kila saa wanaenda wanamwambia Yesu, hivi wewe unakulaje na mwanamke huyu mzinzi? Biblia inasema ni wakupiga kwa mawe na kufa. Yaani yeye wao wanajihesabia haki, yaani kwamba unaweza ukakaa hapa ukasema huyu ni wakupiga mawe na kufa. Yesu akamwambia asiye na dhambi au wa kwanza kufanyaje? Maana Yesu aliwaangalia wote akaona wote wana dhambi hata kuliko yule mwanamke. Wakaondoka. Yesu aliwaambia tu asiye na dhambi au wa kwanza kumpiga nini? Mawe. Walipofika tu kanisani, Farisayo akaanza kuomba. Mtoza ushuru, mimi ninasema hivi, ni Mfarisayo alimwalika kwa sababu wewe sikiliza, alisema walifika kanisani, Mfarisayo akageukia madhabahuni akaanza kusema, Baba ninakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, mimi sio mnyang'anyi, mimi sio mzinzi. Yaani anaeleza sifa zake mbele za nani? Za Mungu. Mimi wala sio kama huyo Farisayo, mtoza ushuru. Mimi nafunga, mimi natoa sadaka, mimi nalijua neno. Mfarisayo aliposikia akaingiwa na moyo wa kupondeka. Biblia inasema hakudhubutu kuinua macho yake atazame mbinguni. Alifanya hivi akasema, E Mungu uniwie radhi mimi mwenye dhambi nyingi. Akageuka hivi hakuthubutu hata kuangalia, akaondoka akaenda nyumbani. Kwa sababu gani? Ameshashutumiwa, makosa yake yote yameanikwa na yule. Biblia inasema hakika huyu alishuka kwenda nyumbani kwa baba yake. Kwa hiyo Mfarisayo alienda kutubu dhambi, akarudi na gunia lingine. Kama alienda na moja, alirudi na lingine. Inawezekana hata sisi kuna mahali tunafika watu tulioitwa na Mungu, tunasema nakushukuru Mungu Baba, mimi najua kuomba. Nikiomba pale kanisani pale wanatikisika wote. Yaani mimi kama siko kwenye kile kundi, lile pepo litawachezea. We, acha uongo kabisa. Yesu ana watu wengi. Kuna wimbo wanasema ukileta mchezo kwa Yesu ana watu wengi, wengine wanapanda mlima, wengine wanashuka. Usije ukajihesabia kwamba wewe unajua kuliko mwingine hata siku moja. Hata yule anayejua mstari mmoja tu ndio huo Mungu amempa, unaweza ukamuingiza mbinguni. Na wewe unaijua Biblia nzima ukabaki hapa hapa ukisema mimi naijua Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ifike mahali tujinyenyekeze, tutembee katika ile hali ya hofu. Unajua hata saa nyingine tunafika mahali tunajichanganya changanya changanya. Yaani hata nyumbani kwetu hatuelewi saa nyingine. Ukimwambia mtoto wako umeokoka, anakuambia hata wewe sio kwamba unawasindikiza wale wanaoenda kufundishwa kule. Inawezekana hapa tuko, usikubali kabisa. Sema nafsi yangu Sema ninachokuambia, sema nafsi yangu mimi sio wa kusindikiza watu, sio wa kusindikiza watu. Kuanzia leo nageuka upya. Haiwezekani tuwasindikize watu waende ufalme wa mbinguni, wakale, wakanywe, wakarukeruke. Hata sisi tunahitaji kwenda, hata sisi tunahitaji huo mlima wenye maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, watu wengi tunasahau kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Na mahali pengine alisema wenye afya hawahitaji tiba. Hivi unajua, kwa mfano tukija hapa Hatuumi ukaona daktari amekuja hapo, ametoka hapo hospitali ya Rabinsia, anakuja na syringe anasema ngoja nianze kuwachoma sindano. Sisi tunajua tutamshangaa. Lakini kama kuna mmoja akasema nimemfuata huyu, hatutashangaa. Kwa hiyo Yesu, fundi mtambo, shida iko wapi jamani? Kwa hiyo Yesu hakuja kwa ajili ya wenye haki. Kama alikuwa amekuja kwa ajili ya wenye haki, hata hawa makahaba na mafarisayo tunaoambiwa wasingeenda mbinguni. Hata mimi mwenyewe, hata wewe mwenyewe, kwa jinsi ambavyo tulikuwa tumemkosea Mungu, nafikiri kwa maneno tunayotenda kila siku tunaweza kweli kuhesabiwa haki. Ila Biblia inasema katika Warumi tunahesabiwa haki bure kwa njia ya neema iliyo katika Yesu Kristo. Mtu yeyote asijisifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahesabiwa haki bure kwa neema. Hata mimi niliyesimama hapa ninahesabiwa haki bure kwa neema, kwa njia ya imani iliyo katika Yesu Kristo. Na Yeremia akasema anayejisifu asijisifu kwa sababu ya hekima na akili yake, ajisifu kwa sababu anamjua Mungu. Ujisifu tu kwamba namjua Mungu, ndiye anayeniongoza, ndiye anayetawala ratiba yangu, ndiye anayefanya hiki. Unajua hata saa nyingine tunapotea kwa sababu, hata saa nyingine umepata hasara kwa sababu Mungu amesema na wewe, kwa sababu unasema ninajua, hutaki hata kuisikiliza ile sauti yake. Wako watu wengi hapa ungekuta wako mbali, lakini Mungu amesema nao, anasema na wewe leo, anasema na wewe leo. Halafu unasema Mungu asemi na mimi. Unataka kuniambia kwamba hujawahi kuja katika kipindi au ibadani au kwenye semina, kuna jambo lilikuwa linakutesa, unakuta mhubiri analiongelea lile jambo. Sasa unataka Mungu aseme na wewe kwa njia gani? Unalipokea, unakimbia, unaenda kulifanyia kazi. Au saa nyingine unakuta unapita katika jambo, na mimi hiyo inanitokeaga sana mpaka ninashangaa. Unashangaa mtu anatukutumia tu message inafanana kabisa na kile kitu ambacho unapitia. Unalisoma lile neno, unasema asante Mungu. Hakuna mtu ambaye amewahi kupata hilo jambo. Yaani unapita kwenye jambo, halafu mtu anakutumia tu neno wala hujamuomba. Unashangaa, unasema mbona kama jibu langu liko hapa? Wangapi? Si unaona? Kwa hiyo hilo ndio jibu lako unashikilia. Mungu anasema na sisi kwa njia mbalimbali. Jifunze kujua kwamba Mungu ana uwezo wa kusema na wewe kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo Mungu anapotuita au kutuchagua anataka nini basi? Mungu anapotuita na kutuchagua anataka nini basi? Jambo la kwanza, tufanye kazi pamoja naye katika shamba lake. Mpendwa, Mungu amekuita, sio ukae tu na kusikiliza. Ukishasikiliza uende ukafanye kazi katika shamba lake. Anasema katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 9, maana sisi tu wafanya kazi pamoja na Mungu. Haleluya! Hebu sema mimi, sisikii sauti jamani, mimi ni mfanyakazi pamoja na Mungu. Sasa ukifanya kazi pamoja na Mungu kuna kitu kinakushinda. Sasa mtu anasema, yani hii biashara haiendi kabisa, wachawi wananisumbua. Hivi Mungu umemweka pembeni mpaka wachawi wakapata nafasi ya kuingia kwenye hiyo biashara yako jamani? Sisi si wafanyakazi pamoja na Mungu, sisi ni shamba la Mungu. Mungu anafanya kazi pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini la pili, Mungu anatuita tukisha kufanya kazi na yeye katika shamba lake, tukimaliza kazi tuende tukale karamu kule mbinguni, si ndio? Tukimaliza kazi tuende tukafanyaje? Hamtaki kusema tuende tukafanyaje? Anasema niwasomee sasa ili mtamani, si ndio? Karamu ya kule bwana si kama ya kwenye kitchen party na harusi na sherehe, ile ni tofauti. Sikiliza, Isaya 25 mstari wa 6. Isaya 25 mstari wa 6 anasema, na katika mlima wa Bwana wa majeshi atafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono. Karamu ya nini? Karamu ya nini? Hamjawahi kwenda kwenye karamu mkakuta mbuzi aliyechinjwa watu wanasema huyu mbuzi ananukia maji? Mmewahi kusikia? Lakini kuna karamu nyingine unaenda unakuta yule mbuzi mafuta, unatamani, unasema sasa sisi Wachaga sasa, mtu angenikatia hapo kidogo nikaenda kupika ndizi, ningezipika zingekuwa tamu, si ndio? Sasa kule mbinguni amesema kumeandaliwa karamu ya namna hiyo. Ukipiga picha sasa hilo libufe la mbinguni sijui likoje. Ngoja niendelee kusoma, msije mkasema ni maneno yangu. Baada ya kufanya kazi katika shamba la Bwana na kuitwa na kutumika katika dhiki na katika kukataliwa na katika kuonewa na katika kusemwa vibaya na katika kudharauliwa, tumeandaliwa karamu ya vitu vinono. Hebu mwambie mwenzako tumeandaliwa karamu. Sijasikia sauti ya nini? Karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo. Nasikia? Karamu ya nini? Ya divai. Halafu hiyo karamu imekaa juu ya nini? Hebu piga picha. Kuna mtu anaona lisenia lenye nyama za urojorojo. Si tunajua tukienda kwenye sherehe wanasema lirojo hili, si ndio? Wangapi walishawahi kuliona? Au kuna mtu hajawahi kulila hilo li? Wangapi walishawahi kula nyama za rojo? Zitamu jamani. Sasa anasema kule mbinguni. Hivi ni mimi ninasema mwinjilisti au ni Biblia inasema? Karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake iliyochujwa sana. Yaani hiyo karamu ina na kajuisi kilichochujwa. Unaweza ukapika chai ukapeleka mezani wala usichuje. Tukiwa na haraka, si ndivyo mama? Nimeshachelewa. Unaambia watoto nimeweka tu hapo, lakini anasema imechujwa. Alafu sio ile iliongezwa ongezwa maji. Unajua kuna watu tunatengeneza juisi kama familia ni kubwa, tunaongeza maji, tunaongeza maji. Lakini kuna kwa mtu ana familia mbili tu anakakitengeneza bwana. Ukienda pale kwake amekiweka kwenye kafriji, akakupa, unasema kwenye hii nyumba unatamani kumwambia tena niongeze. Lakini kuna wengine unaenda anakupa tu glasi kamoja, ile nyingine anarudishia kwenye juisi. Kwa sababu Dar es Salaam ni mipango na ratiba, si ndio? Lakini wewe unabaki ukitamani ukisema laiti ningeniongezea tena kangine, si ndio? Lakini mbinguni imejaa. Utakunywa maglasi na maglasi. Hakuna mtu atakayekuambia hii usichote. Unajipakulia mwenyewe. Baada ya nini? Ya kazi. Kazi gani? Ya kuhubiri, ya utumishi ulioitiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kipindi cha maswali. Tuna dakika kama 10 hivi. Tamani kwenda kula karamu mbinguni. Na mimi natamani. Na natamani sio kula karamu tu, na kuimba. Biblia inasema tukifika kule, Biblia inasema baada ya kuonewa. Hivi unajua sisi tuliokoka, tulioitwa kumtumikia Mungu, tunadharauliwa sana. Unamwambia kitu anakuambia, hata mimi hiyo Biblia naijua. Lakini tumeitwa tuvumilie, sio? Nifika kule na mimi nitatamani, natamani sana. Hebu fikiria watu wa Mungu, kama umeamua kujikana ukabeba msalaba kama mchungaji alivyofundisha, beba kisawasawa, kwa sababu sasa uko hapa, si ndio? Si ndio jamani? Wenzako wamekaa kule wanakunywa, wengine wako bichi wanaogelea, wengine wako huko. Sasa wewe kule ukose na mbinguni uje ukose. Mimi natamani wote tuende mbinguni tukaimbe, tutaimba hosana. O tukifika mbinguni, tukizunguka zunguka kwenye. Hebu tuimbe huo wimbo alafu maswali. Naupenda sana. Jamani, wanaoenda mbinguni ungekuta wameshasimama. Mnaujua? Mnaujua? Tuimbe tu chorus, twende. Tutaimba hosana tukifika mbinguni, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana, tutasalimiana tukifika mbinguni, Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutasalimiana, tutamuona Yesu tukifika mbinguni tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutamuona Sasa watu wanaenda mbinguni hawazunguki, wamesimama tu.
Taimba hosana, tutasalimia. Haleluya, tukifika mbinguni. kule mbinguni, kwa Baba yetu, Bwana.
Tunarudia chorus alafu maswali. Nione watu wakizunguka kweli. Kule mbinguni unaenda kukafanyaje? Tutapiga makofi.
Tutapiga makofi
tukimuona Bwana.
Haleluya.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutapiga makofi. Tutaruka na Bwana.
Haleluya.
Tukifika mbinguni, halafu
tukizunguka zunguka
kwenye kiti cha enzi tutaruka na Bwana, tutakaa na Bwana.
Haleluya.
Tukifika mbinguni tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutakaa na Bwana.
kwa Baba yetu,
Haleluya, haleluya, haleluya. Nisikie shangwe na shangwe na shangwe na shangwe. Haleluya wateule. Haleluya watu wa Mungu. Lazima tukale karamu ya mbinguni iliyojaa vinono, iliyojaa divai na urojorojo. Jina la Bwana lisifiwe. Haleluya. Maswali? Unajua ukifundisha wanafunzi ukiuliza maswali wasiponyosha inawezekana wameelewa sana au hawakuelewa sana. Sasa niulize swali, mmeelewa? Tupungiane mkono, mmeelewa?
Ndio.
Nafikiri swali kama lipo. Lipo? Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nikuulize swali. Umesema kuna karama mbinguni. Kuna mstari kwenye Biblia unasema hakuna kuoa wala kuolewa, lakini harusi ni moja tu ya mwanakondoo. Naomba unifafanulie hapo, mstari unanichanganya sana.
Hakuna kuoa wala kuolewa. Mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Haya yako hapa duniani. Lakini kuna karamu ya mwana kondoo ambao sisi wote tutabadilishwa, tutakuwa hakuna cha wanaume, hakuna cha nini, cha wanawake. Tutakuwa na miili mipya. Sasa na Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 nafikiri. Kwa hiyo sisi wote huku duniani haya mambo tunayafanya huku kwa sababu, lakini kule mbinguni kuna karamu ambaye Yesu amesema yeye ndiye mwana kondoo, ndiye ambaye atatuangazia na tutavalishwa miili mipya. Hakuna kuoa kwa sababu kule harusi ni ya mwana kondoo. Sisi wote tutakuwa mabibi harusi, hata wanaume watakuwa ni mabibi harusi kwa sababu bwana harusi ni Yesu mwenyewe. Sawa jamani? Kumbuka hatutakuwa na miili hii. Anasema hata atakapokuja Yesu tutabadilishwa sisi tulio hai, tutavikwa miili mpya kama parapanda italia kabla hatujaondoka. Amen. Alafu ukumbuke hata Tupatupa kwenye ule wimbo wa nani yule Bahati Bukuku, alienda mbinguni akakuta, akasema mbona hawa sura zinafanana tu? Akasema nataka niende kule kwingine. Alivyoenda kule kwingine, alivyorudi akakuta tayari kumbe ilikuwa watu wako kwenye kampeni, Yesu ameshachukua watu wake. Nimekujibu? Eh? Amen. Kuna swali lingine? Mpe mic.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa na swali moja kwamba Biblia inasema kwamba nao watakuja mbele zangu lakini mimi nitawatupa. Nao watakuja mbele zangu lakini mimi sitawajua kwa sababu hawakutenda yale mapenzi ya Baba yangu. Sasa mimi swali langu liko hapa. Kuna watu wengi sana ambao wanaojifariji, hasa Wakristo, baadhi ya Wakristo.
Lakini mbona kama umeshajibu mwenyewe, wanajifariji. Si umesema kuna washarika Wakristo wanaojifariji kwamba wao hawako chini ya sheria. Lakini Yesu katika Mathayo 5:10 katika Mathayo 5 pale kwenye 15 kuendelea anasema sikuja kubadilisha kitu. Sikuja kuondoa hata nukta moja ya neno lake. Anasema nimekuja kuitimiza sheria. Sasa mtu anajifariji, lakini kuna wachache sana wanaoendelea kujifariji lakini wanapata hiyo neema. Kwa mfano yule mwizi pale msalabani aliua watu wengi, si ndio? Aliua watu wengi kabisa. Na saa ile amefika pale, saa Yesu anakata roho, kuna watu ambao ameshawaua. Inawezekana hata mimi nilikuwa nimeokoka, amemuua mtu, yule mtu anasubiri siku ya mwisho yule mwizi aje akahukumiwe. Anashangaa pale msalabani, dakika ile ya mwisho anamwambia Yesu, nikumbuke katika ufalme wako. Unashangaa Yesu alipoingia, anaingia na lile jambazi, anaingia mbinguni. Wale waliokuwa wametangulia pale wanashangaa. Kwa hiyo kuna wachache wanaopata hiyo neema, lakini usijifariji eti kwa sababu neema iko. Anasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo kuna saa watu wanaichanganya Biblia. Kuna wachache watapata neema, lakini Biblia inasema ukifanya dhambi utubu.
Lakini bado na swali lingine kwenye kitabu cha Waebrania ile sura ya 12 na ule mstari wa 26 anasema kwamba
Na kusubiri.
Waebrania sura ya 10 na ule mstari wa 26 anasema, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena kuwa dhabihu kwa ajili ya dhambi.
Haibaki kwa sababu gani? Wewe unaijua ile kweli. Rudia huo mstari.
Anasema kwamba kwa maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi.
Tukifanya dhambi kusudi, yaani kwamba hapa umefundishwa, umefahamu, alafu unaenda kufanya ile dhambi kwa makusudi. Anasema haibaki neema. Au wewe si umeokoka sasa hivi, si unajua kuna toba? Si unajua kuna toba? Na Yesu alisema mtu akikosa 7 msamee mara 70, yani kwa siku msamee mtu mara 490. Si ndio maana yake? Sikwambii 7 mara 7 mara 70. Wewe si uko hapa sasa hivi. Wewe si umekuja kwenye darasa la wokovu. Si tunakuhesabu umeokoka. Anachokizungumzia hapo, ukitoka hapa unaenda kumchukua msichana hapo, mnaenda kuzini. Unasema kesho ninakuja. Unafanya hivyo, unaendelea kufanya hivyo. Mungu anasema unamchezea kwa sababu unaijua ile kweli, lakini unaifanyia makusudi. Kwa hiyo haiwezi ikabaki pia. Yaani kuna saa Mungu anakukataa kabisa, anakuacha kwa sababu wewe unaijua ile kweli, unafanya dhambi kwa makusudi. Au hapa si unajua kabisa kwamba Biblia inasema usimshuhudie jirani yako uongo, si ndio? Au usimsengenye. Anasema hata kama umeona kama anasengenywa katika jambo la kweli, sisi tulio wa Kristo tunaambiwa msaidie, msemee mema, sifa yake isiharibike. Lakini unatoka hapa unaanza, ukitoka hapa unaweza ukaanza kusema sijui hivi hivi hivi. Unaijua kweli kabisa na unajua kile unachokifanya ni dhambi, unakifanya kwa makusudi. Ndicho kitu anachoongelea hapa. Swali lingine la mwisho tufunge kipindi. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama hamna, naomba tusimame tuombe. Inua tu mkono wako juu, sema Baba, katika jina la Yesu. Ongeza sauti, mtu wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, umenichagua mimi katikati ya watu wengi, ni kwa neema yako tu Bwana. Saa hii Mungu wa mbinguni, ninakuomba uendelee kunifundisha kupitia Roho yako Mtakatifu, uendelee kunifunulia siri, siri, siri zilizopo kwenye maandiko yako, maana kwa akili yangu na kwa ufahamu wangu sitaweza kujua. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu sasa, karibu kwenye akili yangu sasa, kwa jina la Yesu, uondoe ule uzito, uondoe ule uzito, uondoe ule uzito, uzito wa kuelewa, kwa jina la Yesu. Uzito toka, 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 achia, toka, achia ufahamu wangu, akili yangu, ufahamu wangu, akili yangu, ufahamu wangu, akili yangu, niweze kuelewa maandiko ninaposoma, niweze kuelewa ninaposoma, niweze kuelewa kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, nifundishe mwenyewe haya niliyojifunza hapa na nitakayoendelea kujifunza, ukapate kunisaidia yawe njia ya kunifikisha katika uzima wa milele. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Narudisha kipindi kwa mratibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu amepokea sehemu yake kutoka kwa Bwana kwa kadri ambavyo uliandaa moyo wako ili Roho Mtakatifu akufundishe. Uifanye kazi ya Mungu kwa bidii, kwa sababu kuna vinono viko tayari tumekwisha kuandaliwa. Tujitahidi tusiende kukosa hivyo vinono vilivyo. Natamani nifike na watu wa nyumba yangu wasiache. Bwana Yesu asifiwe. Pia Watanzania.